Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema mtumishi tunakuelewa? Punga mkono juu namna hii. Ongeza mkono wa pili, pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza mkono wa pili, pigie Bwana Yesu makofi. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Twende kwenye maombi hapa, twende kwenye maombi hapa. Kuna mtu ambaye Mungu amekusudia ukapokea jambo siku ya leo. Kuna mtu ambaye Mungu amekusudia akakupigania vita yako kwenye huu mwaka. Na ndio maana amekufundisha kwanza jambo la shukrani, jambo la shukrani, jambo la shukrani. Haleluya. Funika macho yako nikusemeshe kitu. Nilikuwa tunaomba na mtu mmoja, na ilikuwa ni katikati ya wiki hapa. Hakuwa hapa, lakini tulikuwa tunakutana hapa siku kadhaa mara baada ya ibada kwenye hizi wiki mbili. Kitu mojawapo ambacho nimekuja kukijua, hata kama mtu anapitia vita kiasi gani, lakini kama huyu mtu kuna namna ambavyo alikuwa na tabia ya kumshukuru Mungu kwa shukurani katikati ya madhabahu, vita huyo mtu huwaga inakuwa sio ya kwake, inakuwa ni vita ya Bwana. Amen. Miongoni mwa kitu ambacho unatakiwa kujua kama Mkristo, jifunze kupigania vita zako madhabahuni. Amen. Anayepigania vita yake madhabahuni huwaga anguki. Wataloga, watachawia kila namna, lakini kwa sababu wanapiganiana madhabahuni, na madhabahu yetu ni KKKT Yerusalem, kwa sababu kwenye hii madhabahu ni mahali pekee tunaposhukuru, ni mahali pekee ambapo tunategemea nguvu. Watapigana huko lakini hawataweza. Kristo asifiwe. Nyosha mkono juu namna hii. Sema asante Yesu kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya kibali chako. Baba Mtakatifu, siku ya leo umesema na sisi juu ya nguvu ya shukurani. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ikiwa Jumapili ya tatu katika mwanzo wa mwaka 2024, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nikiwa hapa Jerusalem kwenye hii madhabahu, Baba Mtakatifu, kila vita, ongeza sauti, sema kila vita niliyo nayo ninaileta madhabahuni kwa jina la Yesu. Wanaopigana na kazi yangu, wanaopigana na uchumi wangu, wanaopigana na ndoa yangu, wakukute wewe, wakukute wewe. Sema kwa jina la Yesu, hakuna vita itakayosimama, kwa maana Bwana amesema kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Sema haitafanikiwa. Kila silaha inayofanyika kwa namna ya siri haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tunaangusha hizo silaha zao, tunaangusha hiyo mipango yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda kwenye maombi, tangaza kwa imani, tangaza kwa imani kila ambacho kinaibuka kwenye hiyo kazi yako, kila ambacho kinaibuka kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo ndoa. Rakatatatata shaladadadadada. Nena, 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 nena. Kabla tujakuombea, omba kwanza, omba kwanza, omba kwanza, omba kwanza, omba kwanza, omba kwanza. Tamka, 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 tamka. Mwambie Bwana, ninataka neema yako, ninataka kibali chako, ninataka neema yako. Rakatatatata. Yes, Lord. Riba kwa jina la Yesu tunatangaza e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono juu namna hii. Sikia, kuna watu mnasikia Mungu aachilie msaada kwenye maisha yako na unaona kabisa vita hii sitaweza, ninataka Bwana. Kimbia mbele hapa mara moja tuweze kuomba na wewe. Ndio maana nimetaka uombe kwanza kabla hujaombewa. Watamani uombe kwanza kabla hujaombewa. Kimbia hapa mbele, watu wa praise leo tuwahi hapa. Kuja mbele hapa uweze kupata msaada wa maombi. Kuna mtu the moment unaamini na unakuja mbele, kuna jambo ambalo Mungu ataliachilia kwako na hautabaki wa kawaida wala hautabaki pale pale ambapo ulikuwa